Ni mwendelezo wa kuchambua siasa za Arusha zikihusiana na nafasi ya ubunge hasa Gambo pamoja na Makonda. Kwa wale ambao hawafahamu tu nikujuze kwamba Gambo kwa nini anajitokeza hadharani na kujibu mashambulizi. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Gambo angekaa kimya tu, maana kuongea kwake ni kama anakuza mambo na hapaswi kulia kwa sababu yeye ni mbunge na analitambua hilo. Kwa hiyo wengine wakitaka nafasi hiyo, yeye hapaswi kulia wala kulalamika. Kuna taratibu ambazo angepaswa kuzifuata kama kiongozi ikiwa anahisi kwamba hatendewi haki. Sasa nikujuze tu taarifa za ndani zinaeleza kwamba Gambo alishalalamika mara mbili kwa Chama cha Mapinduzi. Mara ya kwanza ilikuwa ni wakati ambapo Makonda alimjibu hadharani kwamba hapendezwi na tabia yake ya kutafuta umaarufu kwa viongozi, changamoto au matatizo yanayojadiliwa kwenye vikao na namna ya kuyatatua. Yeye Gambo huwa anatoka nje, hasa anapoona viongozi wakubwa na kueleza changamoto hizo hadharani. Baada ya kauli ile, Gambo hakulala na asubuhi yake akatoa ufafanuzi. Kama anaona haitoshi, Gambo akapanda gari na kwenda Dodoma kwenda kulalamika juu ya kile ambacho amefanyiwa na Makonda. Akiwa na barua yake mkononi, taarifa fiche zinaeleza kwamba alienda ofisi za chama makao makuu na hakumkuta Dr. Nchimbi. Akatoka na barua yake baada ya kumpigia simu na kumwelekeza mahali alipo. Baada ya kufika huko, akamfikishia malalamiko yake na kueleza kwamba amefuata taratibu za kikanuni za kuweka malalamiko hayo kwenye barua ili iwe kama ushahidi na chama kifanyie kazi, akieleza kwamba anakwamishwa na mkuu wa mkoa katika kutekeleza majukumu yake na yeye ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, hivyo Chama cha Mapinduzi kiingilie kati katika hilo. Nchimbi hakuipokea barua hiyo, badala yake akamweleza ipeleke barua hiyo kwa naibu katibu mkuu ambaye ni John Mongella. Jasho likamtoka Gambo kwelikweli, kwa sababu Mongella ndiye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha kabla ya Paul Makonda, na bahati ambayo haikuwa njema, hawakuwa na maelewano mazuri kati yao hawa wote wawili. Akamweleza katibu mkuu, nieleze tu siku ambayo utakuwa wewe mwenyewe ofisini, mimi nitakuletea. Akasema hapana, kwa sasa ofisi na mtendaji mkuu kwa muda huu, baada ya mimi kupata nafasi ya kuteuliwa kama mgombea mwenza wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kiasi kikubwa ofisi anakaimu na anatekeleza majukumu mengi ya ukatibu Mheshimiwa John Mongella, na hilo swala kwa sababu ni la kinidhamu na inapaswa lifanyiwe kazi na ofisi ya katibu mkuu, basi mpelekee John Mongella na yeye atalifanyia kazi jambo hilo. Kutokana na mahusiano kutokuwa mazuri kati ya Gambo na John Mongella wakati akiwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha, ilikuwa ni vigumu kwa Gambo kufuata ushauri huo. Aliamka na kunyanyuka na kuondoka na barua yake. Uhusiano wa Mongella pamoja na Gambo, huku Mongella akiwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha, inaelezwa kwamba uhusiano huo haukuwa mzuri sana, na miongoni mwa watu ambao wanatajwa katika listi ya Gambo ambao aliwahi kugombana nao ama hakuwahi kuelewana nao, liko jina la John Mongella. Kwa hiyo Gambo kwake aliona hiyo ni changamoto kwelikweli. Alipoondoka na barua yake haifahamiki aliipeleka wapi. Kwa hiyo ukimuona bwana Gambo anakuja mbele za vyombo vya habari na kueleza na kukitaka Chama cha Mapinduzi kuingilia kati mgogoro unaendelea kati yake yeye na Makonda, ujue kwamba njia zote za kistaarabu ameshazifuata, lakini zimegonga mwamba. Kama haitoshi, kuna diwani mmoja anaitwa Mbise, yeye ni diwani wa kata ya Muriet, katika kata ambayo pia ndipo Mrisho Gambo alijenga na ndipo ambapo hata wakati anagombea ubunge alikuwa akijinasibu kwamba yeye ni mwananchi wa kata hiyo ya Muriet. Alipitishwa kwenye matope na wananchi kipindi kile cha mvua na akagalagazwa kwenye matope hayo. Alikuja hadharani Makonda na kueleza kwamba hilo jambo limemfurahisha sana na kuwataka viongozi wawajibike, kueleza kwamba wananchi kwa viongozi wazembe kama Mbise wana wajibu wa kuwajibisha kwa namna hiyo, na hata kukiwa kuna taka mahali kiongozi hajachukua hatua ya kuzitoa taka hizo, basi wananchi wazibebe taka hizo na kuzipeleka kwake. Watu wengi walifikiria kauli hizo zilitolewa kwa Mbise kwa sababu ni kibaraka ama chawa mtiifu sana kwa Gambo. Huyu bwana alijiunga na CCM. Huyu bwana alipata ubunge kupitia CCM mnamo mwaka 2018, kipindi ambacho kiongozi wa Chadema awe diwani ama mbunge alipokuwa akiunga juhudi mkono za serikali ya awamu ya tano, alikuwa anapewa nafasi ya kugombea udiwani ama ubunge katika eneo ambalo amejiuzuru. Lakini katika kata ya Muriet unaelezwa kwamba diwani wa Chadema hakupewa nafasi ya kugombea kupitia CCM, bali Gambo alimpachika bwana Mbise na kuwa diwani wa kata hiyo ya Muriet. Kwa hiyo hadi kesho Bwana Mbise anaamini kwamba kuwa diwani yeye, lakini katika kata ya Muriet ilikuwa ni tofauti. Bwana Gambo akiwa ndiye kamisa mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha alilazimisha Bwana Mbise ambaye alikuwa ni mwana CCM kugombea, na yule diwani kutoka Chadema aliyeunga mkono CCM akanyimwa nafasi ya kugombea. Mbise akawa diwani huku akiwa hana ushawishi mkubwa kwa wananchi. Hadi kesho Mbise anafahamu kwamba uwepo wake kuwa diwani ni nguvu ya ukuu wa mkoa ya Gambo ndiyo iliyompa nafasi ya kupenya na yeye kupata nafasi hiyo ya kuwa diwani. Katika kata ya Muriet ilikuwa ni tofauti. Diwani wa chama cha Chadema aliyejiuzuru na kuunga mkono juhudi na kuhamia CCM hakupewa nafasi ya kugombea nafasi yake ya udiwani kwa maana ya kutetea kiti chake. Badala yake Mbise ambaye alikuwa ni mwanachama wa CCM alipewa nafasi ya kugombea udiwani katika kata hiyo ya Muriet, na maelekezo yalikuwa ni ya kamisa wa mkoa wakati huo ambaye ni Mrisho Mashaka Gambo. Gambo alimpambania Mbise na Mbise akawa diwani. Hata mwaka 2020 ilikuwa ni rahisi kwa Mbise kurudi tena kama diwani katika kata hiyo ya Muriet kutokana na upepo wa kisiasa ulivyo. Kwa hiyo Makonda aliposema anafurahishwa au amefurahishwa na diwani huyo kupitishwa kwenye matope, basi watu wakajua kabisa huu ni mshale unaenda kwa kijana wa Gambo. Bwana Mbise akaandika barua na yeye pia ya kulalamikia kitendo hicho, akaipeleka, ambayo barua hiyo ilieleza kwamba diwani huyo amedhalilishwa na mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kusapoti kitendo cha yeye kupitishwa kwenye matope na maji machafu. Hivyo yeye anakiomba Chama cha Mapinduzi kimkaripie ama kimuunye Makonda kutokana na kile alichokifanya, lakini kama chama hicho hakitofanya hivyo, basi yeye yuko tayari kujiuzuru nafasi yake ya udiwani. Chama kikamjibu hivi: Mbise, ilitakiwa ujiuzuru kabla hata Makonda hajatoa kauli hiyo, maana wananchi wameeleza kwamba wewe ni diwani mzigo, hauna kazi yoyote unayoifanya. Kwa hiyo usitegemee majibu yoyote kutoka kwenye chama kuhusiana na hili ulilolileta. Ukiona kama umeonewa, basi jiuzuru nafasi yako ya udiwani ili chama kiweke mtu mwingine makini mwenye uwezo wa kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Baada ya majibu hayo, Bwana Mbise alienda akaufyata, akakaa kimya, akatulia. Mambo yakaendelea. Kwa hadi hivi sasa tunavyozungumza, sio kwamba Chama cha Mapinduzi hakioni mnyukano unaendelea katika jimbo la Arusha na mkoa wa Arusha kwa ujumla, ila wanasema wao kupitia vita hivyo watampata mtu bora zaidi. Huenda wanatazama mchakato wa kumpata mgombea katika nafasi ya ubunge ama nafasi zote katika jimbo la Arusha na jiji la Arusha na mkoa wa Arusha. Unategemea zaidi sasa ni ubora na uwajibikaji wa mtu na sio mazoea ya mtu mwenye fedha, mtu mwenye ushawishi wa kikundi fulani kupata nafasi hiyo. Alisikika mwenezi wa mkoa wa Arusha Saiplan. Bwana Saiplan, yeye mwenezi wa mkoa wa Arusha CCM, aliwahi kuulizwa swali na waandishi wa habari. Wananchi wanaeleza au wanamtaja Makonda kwamba wanamtaka kuwa mbunge wa jimbo la Arusha, huku kukiwa kuna mbunge wa jimbo hili la Arusha ambaye ni Mrisho Mashaka Gambo. Hilo kama chama hamuoni kama ni tatizo? Saiplan ambaye ni mwenezi wa CCM mkoa wa Arusha alijibu kwa kifupi tu akasema kwamba mtu kutajwa sio kosa, na wanaomtaja Makonda waendelee kumtaja sana, kwa sababu kutajwa kwa mtu sio kwamba ndo tayari amekuwa mbunge, na chama kina taratibu zake za namna ya kumpata mgombea ambaye ataenda kupeperusha bendera ya chama cha CCM kwenye uchaguzi, hasa katika nafasi hiyo ya ubunge. Hivyo akawaruhusu watu wawe huru kumtaja mtu yoyote anayeonekana kwamba anafaa, na ndipo ambapo kelele za watu wengi zikazidi kuibuka hadi kwenye baraza la madiwani. Naibu meya ambaye alikuwa ni mwenezi wa CCM wilaya ya Arusha, kwa maana ya wilaya hiyo ndiyo ambayo jimbo la Arusha lipo, alishiriki katika vikao vya kumpitisha Gambo kuwa mgombea katika nafasi hiyo ya ubunge, na yeye kwenye baraza la madiwani alisimama na kueleza kwamba yeye na madiwani wengine wanamtaka Makonda. Hiyo ni ishara kwamba Makonda anatakiwa na watu wengi. Huenda wapo ambao wana chuki binafsi na Gambo, huenda wapo ambao wana mapenzi ya dhati na Makonda, lakini ndiyo sauti ambayo inasikika zaidi. Na Gambo amekosa msaada wa mahali pa kukimbilia na kueleza kile ambacho anakutana nacho. Na huenda Gambo ameshajua kwamba kuna mikakati mizito ya Makonda kuchukua jimbo hili, maana Makonda hakuwahi kuongea hadharani kama anataka jimbo la Arusha.
Lakini vitendo vya Makonda huenda vinamtisha Gambo. Makonda ameshakutana na makundi mbalimbali, hilo tutaliongea baadaye na tutaeleza nguvu ya Makonda iko wapi kama akigombea na Gambo katika jimbo la Arusha. Lakini pia tutaeleza nguvu ya Gambo iko wapi kama atagombea na Makonda katika jimbo la Arusha. Siasa za Arusha zimechangamka na zitaendelea kuchangamka kweli kweli, kwa sababu hakuna mtu wa kunyoshea kidole, hakuna mwenye nguvu, hakuna mwenye utayari wa kueleza ni nani anayekosea kati ya hawa wawili. Na kwa aina ya siasa za Arusha, Gambo alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye asiyeweza kukosolewa. Alikuwa akionekana kama ni mtu mwenye nguvu na asiyeweza kukosolewa hata na chama pamoja na serikali. Huenda katika nyakati hizi ambazo anapiga kelele, chama na serikali navyo vinamtazama tu, vinataka aonje joto ya ujeuri aliyowahi kuonyesha kabla ya Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Siasa hizi za mkoa wa Arusha haziwezi kudhibitiwa na chama kwa namna ambavyo zimefikia hapa, kwa sababu chama kina mtu huenda kinamhitaji kuwa mbunge, lakini serikali pia huenda ina mtu inayemhitaji kuwa mbunge. Hayo yote tutayachambua katika nyakati zijazo, na huu ni mwendelezo tu wa kuziangazia siasa za jimbo la Arusha na mkoa wa Arusha kwa ujumla. Hadi sasa Gambo kabakia na barua yake mfukoni, wakati diwani alilalamikia chama akatishia kujiuzuru, akaambiwa angefanya hivyo jana kabla ya kufika katika ofisi hizo za CCM. Hizi ni za ndani kabisa, hizi ni za ndani kabisa, sio tuhuma, sio uzushi, sio uchochezi, ila ni taarifa ambazo zinadaiwa kwamba ziko hivyo. Usikose mwendelezo wa uchambuzi wa siasa hizi katika maeneo tofauti tofauti, hapa hapa Msomi News.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.